Kwenye hizi saluni za kike kuna wafanyakazi wa kiume wengi wao wanaofanya kazi kwenye hizi saluni za kike wanawaibia wanawake huko, wanaume wao huko mtaani, yaani kwamba mwanamke akija kufanyiwa issue yote ya urembo saluni, akikutana na mfanyakazi wa kiume lazima kuna namna kama anafanyiwa kama labda kutongozwa maybe. Nyie mna handle vipi hiyo situation kwa wafanyakazi wenu?
Kwa kweli hapa huwa ni nidhamu na huwa tunaweka vikao kila mwezi, kila mwisho wa mwezi tuna kikao cha staff. Kwa hiyo tunaendelea kukumbushana uadilifu na kujua kwamba kila mtu amekuja kufanya kazi, not otherwise. Kwa hiyo heshima ipo na tunaendelea kumanage na kumaintain hiyo heshima iendelee kuwepo. Kwa hiyo kila mtu anajua wajibu wake hapa. Ikitokea hayo mambo hapo, nafikiri ni sasa ni changamoto si kwa mfanyakazi tu na huyo mwenyewe aliyekuja. Sasa tabia ya mtu huwezi ukainani control. Umeelewa? Eh? Lakini kwa sisi hapa tuko vizuri.
Okay, sawa.
Nidhamu ya kazi kuanzia usafi, namna ya kumpokea mteja, heshima kwa mteja, namna ya kuhandle, kwa sababu hapa panaingia watu wote, panaingia wa rika lao, panaingia watu wazima, hivyo lazima uwe na welcome face. Yani mtu anapokuja, we kama una mood zako huko umeamka nazo, ziache kule mlangoni, hapo umeingia kazini. Welcome face kwa wateja ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo mpokee mteja kwa furaha, kwa smile, muhudumie vizuri, yani ku make sure kwamba mteja mpaka anaondoka ameridhika. Na wengi wanaridhika mpaka wanawapa tip.
Yeah, okay.